Habari zenu ndugu zangu, kama kawaida yetu ilipoada katika kurasa zangu za Instagram, WhatsApp pamoja na YouTube, wanaletaga masomo ya dawa mbalimbali, na leo hii tumebahatika kuupata mti huu mnaoona mbele yenu. Huu mti unaitwa mkunju. Mti huu unaitwa mkunju. Una kazi nyingi sana kwa tiba. Inatumika mizizi pamoja na majani. Mizizi ukiichemsha na ukamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nakunywa dawa hii, ninahitaji kufungua kila kilichokuwa kibaya katika mwili wangu, kuanzia nyota na kadhalika, na akawa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 hadi 7, basi Mwenyezi Mungu atakujalia tatizo lako litaondoka. Lakini pia hivyo hivyo unga wa mizizi uliosagwa vizuri ukatumia kuoga, ukasema Mungu, ninaomba ufungue mwili wangu, uondoe nuksi, mikosi na vifungo vyote. Kama we ni mkunju basi fungua, na atakufungulia kweli, atakunjua kweli mambo yako. Lakini kwa wale wamama wajawazito ambao wanapata tabu, basi wakichukua usembe huu wakati wanakwenda kujifungua, wakasema Mwenyezi Mungu, ninakunywa dawa hii, basi kama kuna jambo lolote lililojifunga basi likajikunjue ili nikapate wepesi wa kwenda kujifungua. Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia. Lakini majani pia yanatumika kwa kuoga, kwa kutumia nyungu kujifusha, kichanganya na miti mingine. Kila mti kwa asili kuna namna yake ya kuchimba. Si unatoka kufanya mapenzi na mke wako unakwenda kuchimba, au mtu.